Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Nataka nihadisie kitu kimoja. Ninaamini kitakujenga, lakini pia utapata kufahamu baadhi ya mambo au pia utapata kupanua uelewa wako inshallah. Miezi nyuma kadhaa nilipokea simu kutoka kwa kaka yangu kutoka mkoani. Kipindi hicho nilikuwa niko Dar es Salaam. Najiandaa kuelekea kwenye kazi zangu Nairobi, kwenye shughuli zangu. Kaka yangu akawa ameweza kuniambia kwamba Alhabib, mimi nataka nije Dar es Salaam kwa sababu maisha ya huku mkoani kidogo yamekuwa ni dhoofu la hali, maisha magumu. Nataka kuja kutafuta Dar es Salaam. Mke wangu ni ana watoto wawili na huyo blaza wangu ana watoto wawili pamoja na mke mmoja. Mimi nikamkubalia, nikasema kama kwa lengo la kutafuta na kutafuta ni popote, mimi nikampongeza. Kadhalika akaniambia ni support nauli, mimi sina nauli ya kufika hapo, pia niko na familia. Nikawa nimemsupport nauli ya kumfikisha katika mkoa huo uliokuwepo mpaka kufika Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam nikatoa pesa yangu mfukoni, nikaenda kumlipia chumba kwa miezi mitatu, chumba kwa ajili ya kuanzia maisha, then na vyakula vidogo vidogo kama wale walikuja na unga wao, mimi ni vyakula vidogo vidogo kama mchele nini, majiko ya kupikia na baadhi ya vyombo ili aweze kuanza maisha. Lakini nikamuuliza, sasa utaanza kufanya jambo gani? Akaniambia mimi sina fani yoyote zaidi ya fani ya udereva pikipiki. Nikachukua pesa zangu mahali nikaenda nikamnunulia pikipiki dukani. Nikasema hii pikipiki fanyia kazi. Lakini nikamdanganya kama pikipiki hii mimi nimekopa pesa sehemu, tutakuwa tukiirejesha, fanya kazi tukuone kwamba unafanyaje kazi. Kweli bwana, mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu, lakini ikawa sasa napata usumbufu wa simu, yani hata pikipiki ikitokea imeharibika kitu cha shilingi 2000, napigiwa simu, oh, plug 3000 mbovu, hata kubadilisha oil. Na wakati huo mimi nilikuwa sichukui hata 100, nilimwambia fanya 3 months, miezi mitatu, usinipe hata 50, rekebisha hali yako ya nyumbani. Kama unataka kununua TV, friji, rekebisha. Pikipiki haisumbui kitu. Nikampa na connection za watu ambao watamfanyia utaratibu wa leseni. Kwa hapa Dar es Salaam watu wanaendesha hata kama hawana leseni. Lakini nikampa utaratibu, nikasema hii miezi ya awali tutakutafutia na leseni, upate leseni na vitu vingine. Nikaona usumbufu unazidi na usumbufu unazidi, nikamwambia basi sikiliza, kama wewe unashindwa kusimamia hii pikipiki, uniletee kwa siku shilingi 5000, japokuwa wengine wanapeleka shilingi 10,000 au 8,000 kwa siku, niletee kwa siku shilingi 5000, alafu pikipiki ikiharibika kitu chochote kile, njoo mimi nitakupatia pesa utatengeneza. Akaleta siku tatu, siku nyingine ikawa ni kimya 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 kimya. Mimi sikumuongelesha chochote. Mara ya mwisho niko Tanzania, niko Ubungo mawasiliano pale, nilienda kufanya mambo yangu. Napigiwa simu naambiwa amekamatwa na askari kwa kosa la kukamatwa na uvutaji wa bangi. Nikakamatwa na bangi, kakutana nazo bangi tatu na nyingine amekutana nayo bangi anaivuta. Nikawa nimeenda kwa wale maaskari kweli, nikawasiliana nao, tukaimaliza kesi kiutu uzima. Yaani manake fungu likatoka ili kesi iweze kuisha. Kesi ikawa imeweza kuisha. Nikasema ndugu yangu, wewe una shilingi ngapi ambao ulikuwa ukikusanya ili fungu nilolitoa na mimi unipunguzie makali kidogo, una shilingi ngapi kama challenge? Akanambia sina hata 100, na hapa familia yangu yenyewe hapa imekaa na njaa. Nikasema basi sikiliza, mimi naona wewe pikipiki huiwezi. Leta hii pikipiki tumpatie mtu mwingine. Chukua hii pesa kanunue mbao, muite fundi, mtengeneze genge ambalo utakuwa ukiuza hata matunda. Umekaa sababu biashara ya matunda Dar es Salaam inatoka matunda juu nyanya. Tujaribu kusupport katika mtaji huo, huenda ukanyanyuka ukakaa vizuri. Kweli nikampatia pesa akajenga banda vizuri. Lakini akaja akanishtakia akasema, mdogo wangu, pale ninapokaa CV yangu ishachafuka toka nikamatwe na bangi, CV yangu imechafuka, yani CV yangu imekuwa mbovu, unanisaidiaje?
Mimi pana sehemu nyingi nafahamu, nikaenda sehemu moja pa watu na wajua wananiheshimu, nikachukua chumba, nikalipia miezi mitatu. Nyumba ni nzuri ya kifahari, nyumba ina hadhi yake. Nikalipia miezi mitatu, nikasema kaka yangu, sikiliza, hii ni mambo ya kidunia imetokea na wewe unajuta, na wanadamu wote tunakosea. Chukua pikipiki hii, hamisha vyombo vyako vichache, hamia pale pale. Hapa tayari CV yako imechafuka, hata ukifanya biashara itakuwa kidogo si vizuri. Pia wewe una mke, una watoto, watoto wako watakuwa wanadhihakiwa au mke wako anadhihakiwa. Basi kakae kaishi pale. Kweli akahama akaenda akaishi. Baada ya kuishi pale nikasema sasa sisi plani zetu zilikuwa ufungue jenge la matunda pale, kwa sababu tuliona pale panafaa kutokana na zile data za kibiashara unaangalia. Sasa hapa kufanya biashara hii itawezekana, basi tusubirie wiki moja ama wiki mbili uzoeleke, cheka na watu. Baada ya hapo ndo upige hiyo plan, tuhamishie genge huku, tukupatie mtaji, tufanye mambo sawa. Kweli bwana akaja akanishauri tena, akasema Alhabibi, mdogo wangu, hii pikipiki yako ipo tu imekaa haina kazi, tuiuze. Mimi sipendi pesa ya mtaji uitoe mfukoni mwako au ukaikope sehemu, tuiuze hii pikipiki, turejeshe deni la watu ambao unasema ulikopa, alafu nyingine mimi nifanyie biashara. Nikasema hakuna shaka, wewe kupata mteja, mimi kadi ninayo, tutaiuza. Nikaona siku zinaenda hakuna mawasiliano yoyote. Nikawa nikimpigia simu akiniambia pikipiki ipo, na ni kweli ilikuwepo, lakini mimi nimepata kazi sehemu ninasaidia watu kubeba tofali za block. Nikasema basi jambo zuri, maisha ni kupambana. Maadamu umepata kazi na unathibitisha, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna shaka. Basi kilichoweza kufuatia siku ya jana, baada ya kuona kuna kama siku nne hapatikani kwenye simu, nikawa nimetoka nimeenda kule ambako nimempangia anakoishi. Baada ya kufika pale nikakuta hayupo, na kile chumba ambacho nimempangia funguo iko pale kwenye kile kitasa cha mlango. Nikafungua nikakuta ndani hamna chochote, yani manake kaama pasi na kuniambia. Lakini pia nikaulizia wapangaji wengine nao hawapo, manake walikuwa wamepata safari, wale ni wafanyabiashara wanasafiri nchi za nje. Nitakuja kubaini kwamba kavunja milango ya wapangaji wengine, alafu kawaibia TV, kawaibia meza, kawaibia masabufa. Manake kesi kaniachia mimi Alhabibi, kesi ibakie kwangu. Nikamchukua mjumbe, nikachukua na watu wangu wa kamera, tukachukua pale, then nikaenda polisi, nikaripoti. Waliokuwa karibu na manake waliokuwa karibu na jiji Dar es Salaam walikuja wakaorodhesha mali zao zilizoibiwa, tukapata kama, yani wale wawili tumepata kama shilingi 1,700,000, na bado pana wengine ambao wako nje kibiashara, wamesema wakirudi watapiga mahesabu tuangalie kwamba thamani za mali zao zilizoibiwa ni kiasi gani ambacho wameweza kuibiwa. Sasa ndugu zanguni, nataka nyinyi mnihukumie hii kesi. Kuna watu hawana mpango na ndugu zao, hawana time na ndugu zao. Mtasema hawa kama hawapendi kusaidia ndugu hawa mafidhuli hawa, khabith la amar. Lakini hao ndugu wenyewe ndio hawa. Atamchukua mtu ndugu, atampeleka mahakamani, atamfunga. Mtasema kamfunga kaka yake, kamfunga mdogo wake, lakini hamjui kwamba nini kimetokea nyuma ya panzia. Hatufahamu hawa watakao kuja watasema wameibiwa milioni ngapi ama bilioni ngapi. Na mtu ni ana haki sababu kavunjiwa, hata akisema ameibiwa bilioni 100 ana haki. Alafu mlipaji nani? Alafu una uhakika kwa akili yake hata awe ameuza mpaka milioni 3, milioni 5 zitamuishia. Pesa ina siri ndugu zangu, ni pesa ya kwanza inahitaji nidhamu. Hela inahitaji nidhamu, lakini pia pesa haitaki panic. Yeye ka panic kaenda. Lakini pia hata nikisema mfano leo nimkamate, nimtafute, unafikiri nitashindwa au itanichukua gharama kiasi gani kuweza kumkamata na kumtafuta? Manake kwamba ndio unaweza kupima kwamba huyu mtu akili yake ni chizi, yani ni chizi fresh, nikachizika. Lakini mimi niseme tu Thumma kalla sawfa ta'lamun, atayaona kwa jicho la yakini hivi karibuni inshallah. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillah rabbil alamin. Ma'a salam wa jazakumullahu khaira. Alhabib Sheikh Yahya Tanzania.